Naam, mtazamaji, karibu ndani ya KICO TV. Jina langu ni Nelson Mandela. Leo hii nimeweza kuandalia mada kuhusu maendeleo ya lugha ya Kiswahili katika taifa la Kenya kuanzia kijadi hadi wa sasa. Tukiangaza kwamba tukizungumza kuhusiana na maendeleo ya lugha ya Kiswahili katika taifa la Kenya, tunaambatanisha hali hii na hali ya kiuhuru kwamba lugha ya Kiswahili ilitumika kuunganisha Wakenya ili kutafuta uhuru wa taifa la Kenya kijadi. Kupitia cheche zile za uzalendo na basi Waafrika waliweza kuungana. Na je, ikawa vipi kwa upande wa wale watawala wazungu? Watawala wazungu walikuwa na nia ya kukididimiza Kiswahili ili waweze kupinga nafasi ambayo Waafrika walikuwa nayo wa Kenya, kwamba walikuwa wameanza kuungana ili waweze kupata uhuru wao katika taifa la Kenya. Na kupitia njia hiyo basi wazungu watawala wakati ule wakaweza kuandaa tume mbalimbali ambazo zilijaribu kudidimiza lugha ya Kiswahili ili cheche za uzalendo zirudi chini katika taifa la Kenya. Tukiangaza kwamba mwaka 1950 paliundwa tume ya Binns, mwaka 1951 pakaundwa tume ya Beecher, mwaka 1955 pakaundwa tume ya Uhuru. Tume hizi tatu zilitumika kupinga maendeleo ya lugha ya Kiswahili katika taifa la Kenya. Lakini tukiangaza kwamba Kiswahili, kudidimia kwa lugha ya Kiswahili ni mtondo haufi maji, na basi Kiswahili kiliendelea japokuwa kulikuwa na tume ambazo zilikuwa zinapinga na hata kukataliwa katika shughuli za kielimu. Tukiangaza kwamba chuo kikuu cha Nairobi kilianza mwaka 1950, 56 kunradhi, kufika wakati ambapo taifa la Kenya sasa linapata ukombozi wao mwaka 1963, na basi chuo kile kikapewa nafasi, kikatoa mapendekezo matatu kwamba lugha ya Kiswahili iweze kufundisha ama idara ya lugha ya Kiswahili iweze kuanzishwa katika shule, katika chuo kikuu cha Nairobi kunradhi. Tukiangaza kwamba kwa sasa taifa la Kenya lilikuwa limepata uhuru na Wakenya walikuwa na ukombozi wao, na basi pakawa na tume mbalimbali, tume ambazo zilikuwa zinapigania lugha ya Kiswahili maendeleo yake katika taifa la Kenya. Tukiangaza kwamba tume ya kwanza kuundwa baada ya uhuru ilikuwa ni mwaka 1964. Tume ile iliitwa Tume ya Ominde, ikawa na pendekezo kwamba walimu wa Kiswahili watafundisha Kiswahili wakati wa likizo, na vile vile idara ya Kiswahili ianzishwe katika chuo kikuu cha Moi. Tukiangaza kwamba mapendekezo haya hayakutekelezwa japokuwa yalikuwa tayari, wameyapa kipaumbele katika taifa ili yaweze kutumikishwa katika taifa la Kenya, lakini hilo halikutimiza. Mwaka 1971 basi pakaundwa tume nyingine, tume ya Wamalwa. Tume hii ilikuwa na pendekezo kwamba Kiswahili kitumike katika taasisi za kiserikali na vilevile katika shughuli za kielimu, lakini maendeleo kwa kutathmini kwamba maendeleo ya lugha katika utumikishaji wake misingi yake huwa ni shuleni ama katika shughuli za kielimu, na basi hiyo ilififia vile vile. Tukiangaza kwamba pakaundwa tume ya tatu mwaka 1976, pakawa na tume ya Gachathi. Tume hii ya Gachathi ilikuwa na mapendekezo kwamba lugha ya Kiswahili iletwe shuleni na itumike katika kutahiniwa katika viwango hivyo, yani iwe lugha ambayo inatumika ama iwe na somo katika shule za msingi na vile vile sekondari, lakini hilo halikutekelezwa. Pakaja baadaye pakaundwa tume nyingine ama tume nyingine ikawa inaitwa tume ya Mackay mwaka 1980. Tume ya Mackay ilikuwa na pendekezo sawia na ile tume ya Gachathi kwamba lugha ya Kiswahili itumike katika shughuli za kimasomo kuanzia shule za msingi na sekondari na vilevile itainiwe katika viwango hivyo. Kwa tathmini hilo liliweza kufanikishwa na ndiposa mwaka 1985 na basi Kiswahili kikapewa nafasi ya kutumika kama lugha katika taifa la Kenya, lugha ya kielimu kwamba ni somo katika taifa la Kenya. Huo ulikuwa ni mwaka 1985. Mwaka 1989 pakaundwa tume nyingine. Tume hii ilikuwa inaitwa Tume ya Koech. Tume ya Koech nayo ikapendekeza kwamba Kiswahili iwe ni lugha ya taifa, lugha rasmi itumike katika taifa la Kenya.
Kwa kuangaza kwamba tume hizi tano zilishirikiana ili kukipa nafasi Kiswahili katika taifa la Kenya. Tukiangaza hivyo basi, kumbuka palikuwa na changamoto. Changamoto zile zikageuka kuwa sera, msikilizaji ama mtazamaji. Kwa hivyo nikirejea baadaye, baada ya kupata kopo la maji, nitakuwa na kujuza kuhusu sera za lugha ya Kiswahili kwamba kuna sera nasibu, sera tata, sera ya kuyumbayumba, sera ya kutajwa pasipo na kutekeleza, vile vile sera isiyokuwa na uwazi. Naam, usibonyeze kidude, subscribe kwa KICO TV, nitakuwa narejea na hayo baadaye.